So turudi kwenye Sensema, ngoma ambayo ina trend sana sasa hivi TZ, lakini pia ni ngoma ambayo imekuja na maneno mengi sana cause inaonekana kama vile wimbo ulikuwa wa Baddest 47, alafu nyie mmekuja mmeutoa Chui na Tembo, na Baddest alichokipost kwenye akaunti yake ya Instagram ni kama vile aliona ni kama vile mmeiba idea yake ya wimbo wake. Tulivyoongea na S2Keys, S2Keys akasema kwamba ile idea ilikuwa mfanye Mwaisa style fulani hivi, yani watu ambao na represent Mbeya Green City, yeye akiwa kama producer anayetokea Mbeya, wewe of course uko na represent, lakini pia pamoja na mtu kama Baddest. Nini kilitokea pale mpaka baadaye Baddest kavuliwa kaingia Harmonize?
Kwanza unatakiwa leo watu waelewe kitu kimoja. Ujue bana, studio kuna siri nyingi sana. Studio kuna siri nyingi sana.
Kuna siri nyingi sana.
Tutatoka tumekaa kama hivi hivi.
Yeah.
Wakati wewe unaimba kuna mstari umeukosa. Akashindwa kwenda, mmoja akadakia pale shule, ukaweka shule. Tayari yule yuko kwenye part ya composition.
Ya composition. Amecompose, ametunga.
Amecompose, ametunga.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa Tanzania iko tofauti kidogo. Mimi kuna nyimbo nyingi nitakwambia. Pombe yangu ya Madii nimeimba mule.
Okay.
Sio mimi eh. Na of course nimekuwepo katika anavyoandika bana, hapa tuweke hivi, hapa weka hivi kwa Makochari pa.
Yeah.
Na wimbo umetoka ni wimbo wa Madii. Kipindi kile nilikuwa natamani sana hata ningeandikwa featuring. Kwa sababu nilikuwa na ule wimbo ninao, demo ninayo. Ningeweza kuposti au na mwenyewe ningeweza kusema kwamba wimbo na mimi niliimba.
Nimeshiriki. Yeah.
Lakini nilitulia. Ule wimbo wa leo umepata kesho umekosa muombe Mungu zamani wa Tip Top Connection. Niliimba mule mimi. Lakini baadaye na tena of course ndo nilianza, lakini baadaye nikawa sipo kwenye wimbo. Wimbo wa ya Moto Band. Nitakupwelepwe tabule, tumeanza kuandika mimi na Mbosso.
Okay.
Na of course mimi nilikuwa nataka kuingia pale kujipenyeza ya Moto Band. Tukawa tunahangaikia wimbo kabisa niimbe, lakini nikatoka pale.
Okay.
Sikuwepo kwenye wimbo.
Wala kuwa mention.
Wala kwenye wimbo sikuingia kabisa. Sasa huko nimekuweka zamani. Wimbo wa Shikorobo wa Sheta. Nimeimba Shikorobo, nimeimba na nimeandika pia kwenye ule wimbo.
Kwenye ile part.
Nimeandika ule wimbo pia. Lakini kwenye wimbo sikuwepo kwa sababu sikutakiwa kuwepo kwenye wimbo. Nimeandika. Kumbuka ninachokwambia neno, nimeandika. Speaking about wimbo wa nimesahau. Sasa hivi nikikwambia katika situation ambayo tuko nayo, tulikuwa tupo club, ukapigwa wimbo wa Zuchu. I was freestyling. Diamond alikuwa pembeni akasema, "Bana kali hiyo. Kesho njoo rekodi." Sababu sauti ilikuwa imenikwama, nikasema sauti yangu inanikwama. Bana njoo kesho rekodi. Basi mimi nikaenda kupiga piga asali, ndizi nini, weka sauti yangu fresh.
Kuweka mambo sawa ya.
Kesho kanipigia Stukiz.
Yeah.
Kanipigia kuanzia saa 11 mpaka saa 3 usiku.
Yeah.
Baadaye mimi nikaenda kurekodi.
Yeah.
Nimekutana na Zuchu pale, Simba alikuwepo, nimerekodi. Verse kali, verse kali. Nikafanya. Lakini sasa wimbo umetoka, kwenye wimbo mimi sipo. Mimi ni msanii naelewa. Kila mtu anakuwa na focus yake kwamba bana tunaweza tukaimba nyimbo watu watatu, nyimbo ikawa ndefu sana, au nyimbo inaweza kawa ikapoteza focus yake.
Yeah.
Si labda tunalenga soko la South Africa, tukishajaa tena tena mimi Ray tena kama conversation yetu, huyu jamaa kama anakuwa yani mtu anaangalia the way alichokiplan yeye, anaona kama yes, anaona kwamba hapa wewe unabidi kidogo upungue.
Ile product sasa inaendaje sokoni? Utulie.
You have to understand. Nikatoa acha hiyo tu. Hata kwa nyimbo ya nyuma ile ya Zuchu ya yala ni chapa bonge moja la verse.
Okay.
Bonge moja la verse.
Yeah.
Lakini sikuwepo kwenye wimbo ambao umeisha.
Ulivyokuja kutoka.
Yes, na ninavyokuambia hizi zote ningekuwa nime catch feeling, nilikuwa nishaziongea before. Sija catch feeling, ni mziki. Na mimi kuna watu wengine wengi tu ambao walitakiwa wepo kwenye nyimbo wakatoka hawakuwepo. Wimbo wa Tetema ulikuwa wa Mwana FA, mheshimiwa.
Okay. Okay.
Beat ilikuwa ni ya kwake, chorus ameweka kwa ajili yake. Tena Stukiz.
Okay.
Nikamwambia Stukiz bana, nipe bana. Mimi nipe na naimbia tu juu, nikiimbia juu mimi nitafanyaje? Nitabadilisha beat. Lakini nilikuwa namdanganya.
Na Mwana FA alikuwa kisha record.
Mwana FA kurekodi.
Oh, siku hizi ilikuwa kaandaa.
Alimwandalia ile chorus ya twende tetema. Na of course haikuwa chorus. Ulikuwa zamani ilikuwa kwenye beat ikipigwa kama kuna sauti tunaanza nazo mwanzo. Kazi kwa ndani ya beat hivi. Kwa kile kitetema alikuwa ameweka kama intro, ilikuwa kama trend imeingia. Mtu anaweza kama anaangalia vitu haviongei. Kaluma na machikete, kaluma na machikete, kaluma na kama nyimbo inaanza kama kitu kinalia chini. Kwa hata kwenye ile beat wakawa wameweka visauti chini kama haya twende tetema, oh mama tetema. Kama imekaa kwenye phone hivi. Sasa mimi nilikuwa nishajua hiyo Ni kitu.
Ni kitu inaondoka.
Hiyo inaondoka. Wao wameiweka chini, lakini mimi nishajua.
Wewe unaipandisha juu.
Kwa nikamwambia Zombi nipe bana. Zombi akanipa. Nikarekodi. Hiyo ndio ilikuwa kosa lake.
Okay.
Nikaenda nimerekodi, nikaweka na ile chorus sasa nikaifungua. Haya twende tetema. Oh mama, nikaijaza.
Yeah.
Alafu Diamond nikamfuata, nikamwambia bana, nyimbo yetu ilifungiwa. Mimi kurudi na wimbo wangu peke yangu ni uongo.
Yeah.
Turudi na collab tena kwa sababu mimi nayo tumefungiwa muda mrefu.
Collabo.
Diamond akasema hapana bana.
Yes.
Hii nyimbo nyepesi sana. Yaani kutoka ile goma lilivyohiti vile ukisikiza Tetema unaona kama inapea. Kwa Diamond akasema hapana lei bana. Hata ukisikiza biti nyepesi kwa kama ameiachana nayo.
Uh-huh.
Mimi naiaminia. Kwa nikaiplay kwenye tukaenda Iringa nafikiri Wasafi Festival. Kwa mimi nikaiplay kwenye mziki mkubwa, wasanii wote walichanganyikiwa mule.
Mziki mkubwa.
Ananiuliza ngoma gani hiyo? Nikamwambia sima kuplay wewe hapa muda. Ah bana, tukifika Iringa nifanye.
Eh.
Sasa tukifika Iringa nikataka mistari tu miwili ya Diamond kwa sababu najua S2kizzy alikuwa amefanya kazi na Vanessa na Diamond, lakini haikuwa hiyo official sana na Diamond. Ana ndoto.
Far away.
Yes, ana ndoto sana kufanya kazi na Diamond. Diamond alima mistari hiyo Tetema, yani kama ile nini ile.
Umepigwa shot.
Ehe. Alipopiga ile mistari miwili tu nikamtumia Chombeza S2kizzy. S2kizzy aliposikia kaimba Diamond, kaona karudi nyuma kwanza zile harakati zake za kumpa
Mheshimiwa.
mheshimiwa. Na uzuri akamtumia mheshimiwa, mheshimiwa akasema kama kuna kitu kina misi hivi, kosa lake lilikuwa hapo. Hiyo kitu kina misi, si ndo tukaanza kumove. Basi nakutafutia nyingine.
Ukaondoka.
Poa. Si tukaondoka na goma.
Oh yeah.
Lakini yeye akawa ametulia. Sijaishia hapo. Wimbo wa Nitongoze ulikuwa ni wimbo wa mimi na Jinako. Tena mimi nitaka kumpa Jinako.
Okay.
Wimbo ulikuwa ni wa kwangu, kila kitu nimeimba mimi na mimi nataka kumpa Jinako.
Aondoke nao.
Tumeimba hadi wale watu wanajaza nimeachwa staki. Jinako kaja na wife wake studio. Tumerekodi kabisa kila kitu.
Na voko zake kila kitu.
Yes, sasa kuna siku naongea na Diamond kwenye simu akaniambia bana una kidaruso unitumie? Ah, sasa mimi nitongoze muda huo naisikiliza muda mwingi.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Nikamtumia. Mule kwenye chorus ilikuwa ni holololo basi ntongoze holololo. Nimemtumia Diamond akanitumia voice note. Unanitaka eti unanipenda basi ntongoze. Katoka kama zile lolo ambazo kama amezimba Jinako, yeye kaimba kitu kingine. Kwa baada ya hapo nikasikia nikaona bana mbona kama kuna kitu.
Ukasikia, ukaona kama kwenye Tetema kuna kitu.
Nikaona mbona mzee kama kuna kitu kama mwache, hebu ngoja mwache afanye verse. Sasa hakujua kama Jinako yupo, kwa sababu Jinako alikuwa hajaimba verse muda huo. Umeona bana? Kwa hiyo akafanya Diamond verse. Baada ya Diamond kufanya verse, mimi nikampigia Jinako. Nikamwambia G, kwenye hii ngoma yako, kwa sababu alikuwa anaipenda to the maximum. Ili linaondoka.
Eh.
Ili baba, kuna muda from nowhere anakupigia tu simu, baba ili linaondoka.
Anajua.
Nikamwambia angejua. Nikamwambia kiongozi, hii ngoma naomba niachie.
Eh.
Plan ilikuwa nzuri ila naona kama imefeli. Sasa Jinako anaelewa.
Mnyamwezi.
Akaniambia haina noma mwanangu, fresh. Kilo safi, endelea nalo. Umeona? Diamond amefanya, nikamsikilizisha nini, tukaimaliza nyimbo ikatoka. Kwa hiyo ni kawaida kwa wasanii. Sasa speaking up, nimeenda njia ndefu sana mpaka kurudi kwa Baddest.
Kwa Baddest, yeah.
Yes, Baddest ni mwanangu na kuna ngoma yake nilisikia inaitwa Gwede Gwede. Baada ya kusikia kusema kwa Zombie tena nikasema hii ngoma kali sana.
Gwede gwede. Yeah.
Baddest, I want to jump on that song.
Yeah.
Akaniambia fresh, nika jump on that song, nikagaramia kila kitu mimi, kila kitu tukatoa.
Hadi ile video and everything. Oh yeah.
Yes, kila kitu, na wimbo ulikuwa ni wa kwake.
Oh yeah.
Umeona, sema sasa ulivyowekwa YouTube ukawa kama uliwekwa age limit na nini, kwa kama una changamoto fulani umepata. Umeona, lakini pia kwenye distribution ikawa kuna misunderstanding. Kwa hiyo nikawa natamani sana tufanye kazi nyingine na Baddest. Siku kanipigia simu S2kizzy, kaniambia bana nina biti. Naona kama ni kitu.
Ehe.
Biti gani? Kanitumia biti na voice note. Anaimba Sensema Malo. Sasa mimi najua mambo ya Sensema, nyimbo imehit sana Mbeya.
Yeah.
Lakini kama najua nyimbo ni wa Mwanza, lakini imehit sana. Nyimbo ya Kisukuma, lakini ile Sensema Malunda hata kwa Wanyakyusa imehit sana. Nikasema hiyo idea iko creative sana kwa sababu nyuma kuna nyimbo tuliimbaga kama za makabila tofauti ya makabila ya Tanzania nzima.
Yeah.
Kwa alivyo yeah.
Mfano hata Salome ile imepiga zilipendwa.
Sasa alivyonitumia ile nikasema hii kitu sana. Kwa ilikuwa kama saa 10 usiku.
Dang.
Mimi nimeenda kurekodi kwa S2kizzy nyumbani kwake, sio studio. Nikamwambia bro, mimi kuna kitu na feel. Twende ndo zile we DJ. Nimeenda nimerekodi, akaniambia sasa hii ngoma mimi nataka ufanye na Baddest.
Baddest.
Nikasema eh bana, Baddest huyu anaua. Na mimi wazo wangu ilikuwa hivyo, nikasema Baddest anaua. Na Zombie alimwekea hadi zile intro. Okay.
Champion Boy, kaziweka kila kitu. Kwa akamtumia Baddest pia. Umeona? Lakini akati anamtumia Baddest, mimi verse yangu nishafanya.
Ushaweka. Yeah.
Kwa baada ya kufanya, mimi nikawa nasubiri siku zote, naambia Baddest alifikia wapi? Na ananiambia Baddest, Baddest sijajua, nitamcheki. Sasa mimi siwezi kumpigia Baddest kumuuliza kwa sababu aliongea na S2Kizzy.
Sababu ye S2Kizzy ndo alimcheki. Yeah.
Basi tumeenda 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 tumeenda. Wakati mimi nataka kufanya ngoma na Amo, nikawaza ngoma kwani simtumia Amo, nimemtumia Amo tu. Kachanganyikiwa na ngoma. Akaniambia, yani kitu kimoja tu alichonitumia, na mtase amjasema mpaka mseme na mtasema. Kwa kasha kwa na vibe nayo. Nikamwambia basi rekodi, nitarekodi mwanangu, nitarekodi mwanangu. Basi mimi nikawa namsikilizia Amo. Amo siku akanitumia verse, kaua kinoma.
Yeah.
Nilivyosikia verse tumeplay wote tukasema eh bana noma.
Goma limekamilika.
Noma sana. Hata kabla tena amenitumia, mimi niko kwenye zile tu hatua zangu nazunguka wapi, amenitumia muda sana. Kwa hiyo akaniambia bana tulitoe, nikamwambia tutatoa tu. Mimi kuna kazi zangu nataka nitoe. Hapo nilikuwa nataka nitoe Zazazela, nikatoa ile Mia More video, nikatoa Shake Shake.
Yeah. Shake shake.
Alafu ndo nikaja nikasema ndo sasa ndo naitoa Sense.
Sensema, yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa before tujatoa nikamuuliza S2Kizzy, mmefikia wapi na Baddest? Manake S2Kizzy
Yeah.
alinitumia ile aloifanya Baddest.
Ile version yake.
Bana Baddest kafanya, unaionaje hiyo? Nikasema ni kali, lakini sasa hatuwezi tukaweka, mimi na Amo hatujafanya kazi muda mrefu.
Yeah. 5 years.
Hatuwezi tukaweka tena Baddest, Rayvanny na Harmonize. Kwa sababu Baddest ashaimba na Harmonize, Baddest ashaimba na mimi. Labda tunaweza tukafanya tutoe labda version ya mimi na Amo, afu tuje tutoe labda version ambayo tumemuongeza Baddest.
Gwede gwede.
Zombi akasema ah, idea kama kali. Nikasema lakini ongea naye.
Awe aware.
Muulize sasa kwamba yani yes, muulize yeye kama tunafanyaje, na awe na taarifa kabisa kwamba ngoma inayotoka mwanzo yeye hayupo.
Yuko comfortable? Yeah.
Of course tungeweza kuto kumuuliza pia kwa sababu wimbo ni wa S2Kizzy. S2Kizzy ndo kapiga beat, S2Kizzy ndo kafanya idea ya chorus.
Chorus, yeah.
Kwa S2Kizzy yeye ndo anaamua nani aimbe verse kwenye beat yake. Kama S2Kizzy alinipa mimi nimeimba na Amo, then wewe kama msanii unatakiwa uongee na producer kwamba mbona ulitaka kunishirikisha umenitoa? Sio lalamike wimbo wako.
Yeah.
Mbona itakiwa nipewe collab umenitoa mzee?
Tatizo la kiufundi liko wapi?
Shida ni nini? Ili mtu yani ni kama mtu kakukaribisha kwenye nyumba yake afu kakutoa nje.
Yeah. Yeah.
Huwezi kuenda kwa watu ukasema eti kanitoa kwenye nyumba yangu. You can, huwezi sema hivyo yani kwamba nimeibiwa, hapana. Of course huwezi jua naye alikuwa katika mood gani au no.
Makubaliano gani walikuwa nayo?
Alichoongea yeye pia, kwa sababu Baddest aliweka kama waambieni wasanii wenu sijui. Unajua vitu vingine mimi nikiangaliaga nacheka kwa sababu mtu ambaye niko fair sana na ni watu ambao tunaheshimiana sana. Of course I'm too old for that kwenye hizo conversation.
Au wimbo anasema ni mkubwa pia kwake?
Hapana, alisema hivyo pia, yes.
Aliandika.
Yeah, lakini kilichotokea ni kwamba angeweza hata S2Kizzy kusema amwambie au asimwambie, lakini mimi ni mtu ambaye napendaga sana taarifa ziwepo.
Oh yeah.
Nikamwambia mwambie Baddest maana sija feel bad. Zombie sidhani kama alimwambia, lakini mtu wangu kwenye team unamjua Don Dana, hata kuniambia mimi, lakini alimcheki Baddest. Akamwambia Baddest, bana wimbo ambao mlifanya, ambao ulifanya verse, nafikiri utatoka Ray na Hamo, ameshafanya Ray na Hamo. Nafikiri S2Kizzy kukwambia, lakini hiyo ndio inaenda. Akamwambia hamna noma basi mwanangu, mimi nitaongea na S2Kizzy.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo by the time mimi nimetease Baddest, nikaona ameposti verse yake nzima. Sasa changamoto ambayo inatokeaga ni inakuwaga ni moja. Kuna zile sisi wasanii tunajua. Mimi nilikuwa na play sana wimbo wa Siji wa Zuchu, sababu verse yake wanangu wanaipenda sana. Sasa imagine kama ningekuwa nimwambia ule wimbo ni wangu, afu Zuchu ameutoa mimi sipo, ningewaambia nini wanielewe?
Tayari ingeleta tatizo.
Unaleta picha sinachokwambia.
Yeah.
Usikute Baddest alikuwa na ile ngoma anayo. Anajua Zombie ashanitumia na mimi nitakuwepo.
Anawaaminisha wana. Anaaminisha wana kwamba ni ngoma.
Kwa aliplay goma na wana wanalikubali, bana umeua verse.
Yeah. Yeah.
Alafu wimbo unatoka ye hayupo.
Ye hayupo. Yeah.
Anawaambia nini watu wake wamuelewe?
Yeah. Ina make sense.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo lazima aandike kwamba lazima pia ukae kwenye side yake.
Yeah.
Bana mimi nimeibiwa. Kwa nini ngoma ni ya kwako? Kwa nini mtu aweke? Unajua zile. Lakini honestly speaking yeye anajua kwamba ilitakiwa awe featured artist Zombie kama ambless.
Yeah.
Lakini ambaye anatakiwa kumbless kashafanya kazi na watu wengine. Ilikuwa pia njia kama pia kitu kingine, kama ni watu ambao ni mtu mzima na unajitambua na unaelewa kwamba vitu vinaenda vipi. Hata wewe Lilomi, Yule ana namba ya S2kizzy.
Mhm. Ana namba yako.
Ana namba yangu. Ambapo tumetease, yes, ambapo alimwambia Don angeweza kunipigia au angemuuliza S2kizzy.
Timu yako pia. Pale pale.
Hakuongea chochote. Ambapo wimbo tumetease, kama wimbo ni wa kwake na wimbo alikuwa ashauandika yeye, asingeenda Instagram.
Angewacheki pale pale.
Angepiga simu kwamba bana, huu wimbo ni wa kwangu, mbona tena kama unatolewa
What's going on? Na mimi sipo, sina taarifa.
na mimi sipo? Si unanielewa?
Yeah.
Ni sawa na wimbo wa Luludiva wa Andazi, niliuandika mimi na Luludiva tu. Na pati zangu zote zile nimeziandika, lakini siku nikaona ameutize Whozu na kaimba vipande vyangu, afu umeandika Whozu Luludiva coming soon. Zombie alikuwa ashaona Ray wimbo pengine anataka kuutoa saizi, kwa akampa. Mimi ile ngoma naipenda kinoma, lakini timu yangu akaniambia sasa hivi hawezi kutoka.
Wozo.
Kwa kipindi ambacho nimesema hawezi kutoka, kama wiki mbele, Diva akawa hana muda tena, nataka atoe ngoma yake, na hakuniambia mimi. Ila alimuita Whozu akapiga vipande ambavyo nimeshaviimba na akatizi watu kibao wame relate kinoma, watu wamependa kinoma.
Akapiga vipande vile. Wewe umeshavipiga. Yeah.
Sasa baada ya mimi kuona vile, ningeweza kwenda kuchukua ile demo yangu nikapost, wanangu mmefanyaje?
Ukaipost.
Lakini mimi nilimpigia S2kizzy, imekuwaje? Akasema mwanangu, nimeona kama Whozu inamfiti kitu, anaweza akafanya na Diva, kwa sababu wewe sasa hivi una time afu Diva anataka kutoa kazi yake.
Ya muda unazidi kwenda.
Nikasema basi sio mbaya, kwa time hii naweza nika jump on the song. Kwa hiyo tufanye hivi, kwa sababu Whozu washaimba na mimi acha tu niimbe, niingie tufanye tuwe watu watatu, kwa sababu hii ngoma mimi naipenda pia. Lakini sikumind kweli bana, Zombie akazitoa jivu zile voko zangu akazirudisha, akazifungua zile verse zangu, kwa tukawa tuko watu watatu. Ingawa kidogo Whozu hakuelewa, kwa sababu pengine labda alikuwa anajua bana itaweza kanicholesha au ikawa vipi.
Kwenye
Lakini hizo ni kazi za studio. Hujawahi kusikia Whozu kaongea sehemu, hujawahi kusikia Ludiva kaongea sehemu, au hujawahi kusikia tuna ugomvi sehemu yote. We family, that's music.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata Baddest mwanangu ni wa nyumbani, alivyosikia tu ngoma imetiziwa au imetoka, angempigia Zombie.
Imetiziwa.
Kama ngoma ni ya kwako na umeiandika na una right nayo, angempigia Zombie. Sababu Zombie hujagombana naye au mimi hujagombana naye, imekuwaje mzee mfanya hivi? Majibu yao yaelewi,
Ndo nenda mtandaoni.
unaweza ukaenda mtandaoni. Lakini alivyoona imetoka vile akajua kabisa hapa mimi nimechekechwa. Kwa hiyo bora tukose au bora mwenyewe niondokee hapo hapo, au sio bana, nikipost verse yangu na mimi najua verse yangu itaenda, maisha mengine yataendelea.
Wote. Upepo. Walete. Yeah.